Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi nimeungana pamoja na YouTuber mwenzangu Rania Anwar na tumewaandalia mapishi tofauti ya futari ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mimi nitafanya banzi za nyama, naye Rania Anwar ametuandalia upishi ambao unaitwa mini pizza. Tafadhali na kuomba usikose kwenda kuangalia pishi hili tamu na zuri kama mnavyoliona hapo katika picha, na link ya pishi lake hilo basi nitaweka hapo chini katika description box. Na tafadhali na kuomba kama we ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuacha comment yako hapo chini na kugusa hicho kikengele baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana tujifunze. Moja kwa moja tukianza na pishi letu hili la banzi za nyama, utaweka nyama nusu katika pani yako au sufuria yako na utaichanganya vizuri nyama yako mpaka ianze kubadilika kala. Kisha hapo utafuatilia na kuweka kitunguu saumu na tangawizi kilichopondwa pamoja. Mie nimepima kijiko kimoja chakula. Changanya tena vizuri nyama yako ili ipate ladha ya kitunguu saumu na tangawizi. Na baada ya kuchanganya nyama yako vizuri, basi utafuatilia na kuweka dania ya unga kijiko cha chai, garam masala kijiko cha chai, pamoja na biriani masala pia utapima kijiko cha chai. Uchanganye vizuri mchanganyiko wako wa kima ili kila kitu ulichokiweka humo kipate kuchanganyika vizuri. Na uhakikishe kuwa mkono wako ni mwepesi sana ili nyama yako isifanye madonge. Kama hivyo mnavyoona, hiyo yangu nimeiponda ponda na ikarudi kuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Basi na baada ya kuchanganya vizuri, utafuatilia na kuikamulia nyama yako limau ama ndimu, kwani kuikamulia nyama yako limau ama ndimu inafanya nyama yako iwe testi na inakuwa nzuri sana. Basi baada ya kuweka limau lako utachanganya vizuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video, ili yote ipate ladha ya limau na isikae sehemu moja. Basi baada ya kuchanganya vizuri utafuatilia na kuweka karoti zako. Nimepima karoti mbili nilizozikata ndogo ndogo kama hivyo. Kitunguu maji nilichokikata kidogo kidogo kama hivyo hapo katika video, pamoja na giligilani au dania kiasi nilizozikatakata kama hizo hapo. Sikutaka vegetables zangu ziive sana kwa sababu mkate wetu tutaenda kuyaeka katika oven pia. Changanya kila kitu vizuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video na uache ipikike kiasi cha dakika 2 mpaka 3. Basi na baada ya vitu vyako kupikika vizuri vyote, utaandaa kima yako na utaiwacha ipowe kiasi cha dakika nusu saa au mpaka pale utakapomaliza kuandaa unga wako. Huku kima yako ikiendelea kupoa, tutaendelea na kutayarisha unga wetu. Utapima maji vikombe viwili kama hapo katika video, maji ni ya uvuguvugu. Kisha utafuatilia na kuweka hamira kijiko chakula. Utaweka na yai moja pamoja na mafuta ya kula, utapima robo kikombe, chumvi kijiko cha chai, utaweka na sukari kijiko kimoja chakula. Changanya kila kitu mchanganyiko wako mpaka uchanganyike vizuri. Basi na baada ya kuchanganya mchanganyiko wako utauweka pembeni. Kisha utachukua unga wako, mie nimepima unga nusu na nikaweka robo kikombe ya maziwa ya unga, na utachanganya tena vizuri mpaka maziwa yako ya unga yapate kuchanganyika vizuri na unga wako. Na baada ya hapo utaendelea kuweka unga wako kidogo kidogo ukiuchanganya na mchapio kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kuweka unga wako wote ule, utafuatilia na kuweka siagi yako. Nimepima kijiko kimoja chakula.
Sasa utaanza kuukanda unga wako na uhakikishe kuwa hapo usiweke maji, kwani tunataka banzi zetu ziwe laini sana. Endelea kukanda hivyo hivyo mpaka utakapopata donge laini kama hilo hapo katika video, kwani kila likizidi kukaa linazidi kuwa laini. Na baada ya kuukanda unga wako, utachukua mafuta ya kula utayaweka kando kando ya bakuli lako ulilolikandia unga kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Basi na baada ya kuweka unga wako hivyo, utatengeneza duara zuri kama hilo hapo katika video, kwani kuweka mafuta katika unga wako unasaidia unga wako usishike chini. Ufinike unga wako na uache uumuke kiasi cha nusu saa. Na baada ya nusu saa basi utauangalia unga wako na ukishauona umeumuka kama hivyo, utaendelea na kuukata unga wako madonge ya saizi, na ikiwa una mizani basi ni vizuri zaidi, utapata banzi zako zote ziko katika usawia. Kata madonge yako kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na uweke sehemu ambayo ulioipakia unga kwa chini kiasi. Basi kama mnavyoona tumeshamaliza kuyatengeneza madonge yetu. Utachukua unga wako kama hivyo mnavyoona hapo katika video na utaanza kutengeneza shapes zako za banzi zako. Utaukanda unga wako kwa urefu kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kuukanda hivyo kwa urefu, utafuatilia na kuweka nyama yako ya kusaga uliyoipika vizuri. Kisha utakunja kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Haina kazi kabisa, ni rahisi kabisa kutengeneza. Na mikate hii ni mitamu sana, naomba na wewe ujaribu nyumbani kwako ufurahie pishi hili. Basi na baada ya kutengeneza banzi zako, utaendelea na kuweka katika kikopo chako cha kuokea, na uhakikishe kikopo chako umekipaka mafuta. Endelea kutengeneza banzi zako nyingine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza banzi zako zote. Haina kazi kabisa, unakunja kulia kisha unafuatilia na kushoto na kuiroll na kuiweka katika baking tin yako. Kisha na baada ya hapo utafuatilia na kuifinika mikate yako na kuiacha iumuke kiasi cha dakika 15. Basi na baada ya dakika zako 15 utaufungua unga wako, kisha utaanza kupakiza kiini cha yai kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na uhakikishe kuwa hufinyilii sana brush yako, kwani unga wetu hapo ni mlaini sana, utaharibu shape ya unga wako. Endelea hivyo hivyo mpaka utakapomaliza unga wako wote. Kisha mie nimechukua giligilani au dania nikazikata ndogo ndogo na nikapambia juu ya mikate yangu. Ikiwa hauna basi sio lazima pia. Utaendelea kupambia hivyo hivyo mpaka utakapomaliza mikate yako yote. Pia nimetumia simsim ama ufuta kwa jina lingine. Pia nikapambia juu ya mikate yangu kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Yaani mikate hii ni mitamu na ni mitamu sana ajabu. Utaenda kuioka mikate yako kiasi cha dakika 40 mpaka 45. Na baada ya kuioka mikate yako, basi mikate yako inakuwa iko tayari kuliwa. Lakini kabla hatujaanza kuila mikate yetu, utaipaka siagi kwa juu ili ipate kulainika zaidi. Basi na kama mnavyoona, mashallah, mikate yetu imekuwa milaini na ni mitamu sana mikate hii. Tafadhali na kuomba na wewe ujaribu nyumbani kwako. Utafurahia sana pishi hili pamoja na watoto wako na familia yako. Inapendeza sana kwa soda ya Pepsi ama kinywaji chote kingine ambacho unaona kinaendana sawa na mikate hiyo. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe, Pamoja na kulike na kuacha komenti yako hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Na pia usikose kwenda kuangalia pishi linalotoka kwa mwenzangu Rania Anwar, na link ya pishi lake hilo nitaweka hapo chini katika description box. Asanteni na kwaherini.